Wewe dogo, acha kuturekodi.
Mzee, ukisubutu kupiga hatua ya pili na kupasua ubongo, stani. Nimeshatuma video zenu, hamna ujanja tena. Haya, we Dokta Muaji, fanya lako, binti inuka hapo.
Sawa. Nitamchoma sindano ndani ya muda mfupi tu atakuwa shaamka.
Sasa ule wako asiinuke, nitaanza na ule shindo kuheshimu taaluma yako, badala ya kuponya unaangamiza. Fanya haraka. Chike, uko salama?
Niko salama. Ila ndo nataka nianze kuwashughulikia mmoja mmoja.
Hebu niambie kwanza, mko wapi?
Nakutumia location.
Chike. Chike.
Dogo, hemshe bastola chini. Nafikiri manati.
Naam saa.
Vipi, umepokea taarifa
Taarifa ipi tena saa?
kuhusu kupatikana kwa mwili unahisiwa kuwa ni wa Jessica akiwa amekufa ukiwa umetupwa porini?
Unasemaje saa? Jessica amekufa? Ah, hapana saa. Haiwezekani.
Ila ngoja nipate taarifa kamili, halafu nitakurudia.
Yes, hello.
Raj,
Naam.
Cheki amenitumia video na nitisha japo sijaelewa.
Madam, mimi sina muda wa kukuelezea sasa hivi. Nadhani tutaongea baadaye, sawa?
Kwani uko wapi sasa hivi?
Ndio niko nyumbani hapa, nataka kutoka sasa hivi kwenda eneo la tukio.
Basi nipitie twende wote, usiniache. Usije ukaenda peke yako na kuomba.
Basi sawa, naomba nikukute barabarani sasa hivi napita hapo.
Poa, ngoja nijiandae chap.
Okay, sawa.
Wanasema mshangazi hapo umefanya jambo la maana, sio poa.
Yaani mimi sikutegemea kama tunakaa sehemu kama hii mwanangu. Hapa kwa kweli mshangazi ametisha.
Hiyo nguvu ya uno, nguvu ya uno. Weza vipi unaweza kulipa hivi?
Kwani umeenda ngapi?
120.
Du. Kwa sema mambo kwa vizuri.
Mwanangu niko fit na shamba nalotumia nini unajua? Fanya na kuwa fit kinoma yani.
Sasa mwanangu mitishamba kumbe inasaidia.
Si basi tu tunachukuliaga poa. Ila tiba asili noma.
Sema unajua nini? Hata hivyo tumechili sana ndani. Tuwe tukapoa hapo nje.
Tuzetu.
Hapa sasa angalau kuna nuru. Maana palikuwa panatisha. Hello rafiki yangu kipenzi.
Hello bestie.
Msubiri kwanza. Hii ni surprise au?
Kwa nini?
Namba yako ya bongo. Vipi ushatoa mjini au?
Mi nimefika tangu jana usiku bestie.
Wewe usiniambie.
I'm in town baby girl.
Haya basi fanya uje unitembelee, maana mimi mwenyewe ndo kwanza nimerudi kwa ajili ya chuo baada ya yale matatizo niliyokuambia.
Okay, ila pole sana bestie.
Asante mami, nishapoa. Kwa hiyo utanitembelea lini?
Even tomorrow nikija tutaongea zaidi.
Basi sawa, nitakusubiria. Karibu.
Okay, bye baby.
Bye.
Oya mzee, nimegundua hizi dawa ninazotumia kuna kitu kingine zinaongeza yani.
Kitu gani iko mzee?
Si mambo yetu yale.
Ushaanza mambo yako.
So nishaanza mambo yangu. Wewe kama uamini nikupe na wewe uonje afu uone.
Acha kusingizia dawa mzee, wakati ndo mambo yako.
Tatizo wewe uniamini ila ukweli ndio huo.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku hizi moto hauzimi?
Wewe kwanza chuma imekuwa kubwa. Ngoja kwanza nikuonyeshe.
Ah, wewe acha michezo bwana.
Cheki. Nini kinachoendelea hapa?
Ngoja tutaongea vizuri tukishafika nyumbani, maana sehemu ni hatari sana.
Sehemu ni hatari.
Yeah.
Na hiyo bastola wewe ni ya nini?
Wenyewe habari ni hao hapa.
Sema mwanangu una taabu sana.
Yaani ninavyokuambia hapa hali tete, yani nashindwa kuvumilia kabisa. Ngoja nianze kufikiria makoloni yangu kwanza. Ah, nakumbuka penzi la mtoto wa kishua
Yupi huyo mtoto?
Melissa. Nipate penzi la Kifilipino leo. Si unamwona mtoto mwenyewe alivyo, eh?
Ile mzee ulisema siku hizi Melissa shughuli imeisha.
Si ndio? Lakini sasa hivi mimi nataka nimalize tu shida zangu.
Ila mwanangu utasema na pepo la ngono vile.
Babwe, mniache kwanza mimi nitatue changamoto yangu hapa.
Karibu. Agu. Karibu. Karibu kae.
Asante. Kwanza uko poa?
Yeah, niko poa. Umejuaje kama nimerudi na kama nimehamia hapa?
Nimejua tu.
Umejuaje? Na wakati mimi sijamwambia mtu yote huko chuo.
Hebu tuachane na hayo. Mimi nimekuja kukupa pole kwa matatizo aliyokukuta.
Sawa, nashukuru. Nishapoa. Ndo kama hivyo nimerudi.
Vizuri. Hapo unaishi peke yako?
Niko mwenyewe.
Basi sawa. Acha mimi niende, kuna mtu namwahi mara moja.
Subiri kwanza. Mbona haraka haraka hivyo? Mimi nidhani unakaa kidogo tupige pige story.
Acha tu niende. Nitakuja siku nyingine.
Sawa. Aya. Nashukuru lakini kwa surprise yako na kwa kunipa pole pia.
Usijali.
Huyu Agu ni nani aliyemwambia kama mimi nimerudi? Mbona hakuna mtu yoyote tunayesoma naye anayejua kama nimerudi? Halafu kitu kingine, amejuaje kama mimi nimehamia hapa na hakuna mtu yoyote anayepajua? Kiukweli leo Agu amenichanganya sana.
Sasa hapo atoke hata mmoja kati yenu.
Tike my son. Hebu jaribu kupunguza hasira kidogo tuzungumze. Mimi ni baba yako.
Shut up, daddy. I'm not your son. Tena usithubutu hata kumove kuja mbele. Maana sekunde moja inatosha kubadilisha jina na kuwa marehemu.
Shike. Hii adhabu mimi ndo ninayestahili.
Bibi sogea, babangu sio mtu mzuri, alikuwa anataka kukuua.
Najua angechukua maamuzi magumu juu yangu kwa sababu nilikuwa nikimsaliti dhidi yako, japokuwa alikuwa akinihudumia kwa kila kitu.
Mwanangu, yote niliyoyafanya nimeyafanya sababu ya wivu wa mapenzi tu. Na hata nilipomwagiza huyu kijana wa kutafuta kuteke, sikuwa najua kama ni wewe. Huu ndio ukweli. Niligombana hata na huyu kijana alipokuja kukuteka baada ya kugundua ni wewe. Naomba unipe last chance mwanangu, ili nikuonyeshe kama mimi ni baba bora kwako. Ni kweli nitaka kummaliza huyu binti sababu kitendo chake cha kutuchanganya na kutokutulia, licha ya kumpa kila kitu alichokuwa nakitaka. Nisamehe mwanangu.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia.